Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tuko live Maswa Digital TV, nenda kule YouTube ka subscribe, like, comment, share, lakini kwa mambo mazuri yanayohusu masuala mazima ya michezo, sambaza linki hii ili kusudi wajanja tuwe wengi hapa mjini. Kwa ufupi tuko live Maswa Digital TV. Watu wanataka sasa ufafanue kitu kimoja mheshimiwa. Sisi hatuna nia mbaya wala hatuna malengo mabaya, sawa?
Zungumza, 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 zungumza. Ndio.
Mtoe hofu msikilizaji kwamba nyie mnashirikiana vipi na hawa watu ambao wamesema kwamba wao ni viongozi wanakaimu. Wewe unashirikiana nao vipi na hawa wanaokaimu hawa?
Mimi siwezi nikashiriki kitu haramu. Utashiriki vitu na kitu haramu?
Kwa hiyo
Kitu haramu huwezi ukashirikiana na kitu haramu.
hawa ni haramu.
Hao ni haramu.
Haramu kwa sababu nyie mliwapendekeza, kipindi wanapendekeza wewe haupo.
Utapendekezaje kitu haramu? Nakwambia wewe haramu, hawana kwenye utaratibu wote ule kwa mujibu wa sheria kwa
Kwa hiyo ina maana viongozi hawa haramu hawa. Lakini ndio wanatoa vibali vya mashindano hawa. Ndio wanatoa vibali vya mashindano yanafanyika. Kuna ligi mbili zimefanyika ndani ya miezi hii mpaka saizi.
Mashindano yapi? Wakati hata mashindano yaliyoisha yaisha, kuna barua aliandika kuyazuia, tulienda mpaka kwa na ruhusa ilitolewa na DC.
Lakini yakachezeka.
DC ndio aliruhusu na yakafanyika, DC ndio aliyeruhusu mashindano yafanyike.
Kwa hiyo ina maana kwamba
Lakini hao hao haramu waliandika barua polisi, wakaandika barua kwa mkuu wa chuo cha uganga pale kuzuia uwanja, na polisi wakaja mpaka na tenga hapo uwanjani, na barua mimi nakala yake ninayo kuzuia mashindano. Sisi tulienda kwa DC, DC akasema, tukamweleza ABC, akasema mashindano yafanyike.
Mwafaka wetu ni upi sasa? Nyinyi kama viongozi waandamizi wa wilaya ya Maswa, unaona wapi au unaona tutaishia wapi?
Uchaguzi ufanyike, viongozi wapatikane, tuendeleze afya ya mchezo Maswa.
Lakini kwa sasa hivi hautopinga sasa uchaguzi, yani hautoweka vipingamizi, hautoshirikiana na watu wa mikoani kupinga uchaguzi wa Maswa, si ndio kaka?
Mimi sina pingamizi na ushirikiano, si tunashirikiana mambo ya mpira, hatufanyi na mkoani ushirikiano wa kupinga maendeleo wa wilaya ya Maswa.
Kwa hiyo sasa hizi utashirikiana nao vizuri kabisa.
Kushirikiana ndio kazi ya mpira. Na mimi ni mwenyekiti wa mashindano wa mkoa, makamu mwenyekiti wa mashindano wa mkoa. Sasa kama makamu mwenyekiti wa mashindano wa mkoa, shida yangu mimi ni mpira kuchezwa, mpira uchezwe, na mpira ni ajira. Tunawatafutia watoto ajira.
Sawa,
Kazi yetu ni kutengeneza watoto wapate ajira.
emu waahidi sasa Watanzania na wasikibwana kwamba sasa hivi sasa uchaguzi utakao kuja ule hatutopingana, tutashirikiana na Maswa. Toa ahadi kaka, mheshimiwa, toa ahadi.
Kuna wale wana mapinduzi wapinga maendeleo, ndio hao waambie kwamba waache kupinga. Wale wana mapinduzi wapinga maendeleo ya afya ya Maswa.
Akiwemo nani? Akiwemo nani yule anayepinga maendeleo?
Wanajijua wao.
Wanajijua wao.
Yeah.
Yaani kwa majina au ni nani? Yule mhasibu ndo anahusika au yule mwenyekiti anaye
Wanajijua wao, wanaojijua, wanaopinga wanajijua wao.
Yule kaimu
Wanao kila siku wanaenda kwa dasi, wanaenda kwa mkuu wa wilaya, wao wanajijua. Kwa sababu mpira kuna sehemu sasa wewe unashindwa kwenda kwa viongozi wako wanaohusika wa juu. Kila siku unaenda kwa mkuu wa wilaya, unaenda kwa dasi.
Kina nani sasa kina
Sawa? Mimi sijui kama ndio hao, kwa sababu mimi sijui. Lakini kuna watu wanaoleta mapingamizi mara kwa mara, ni wana matatizo yao kwa manufaa yao wenyewe, sio kwa manufaa ya Maswa kwa ujumla.
Watu wanaleta kumbe wanataka manufaa. Wanataka manufaa kumbe. Yaani wanataka wanufaike kupitia mpira.
Sasa kama kila siku unapinga, kila siku unapinga, kila siku unapinga, kila uchaguzi wewe unafika unapinga. Sio uchaguzi huu tu. Kuna watu afya zao za kupinga kuanzia mkoa hujaanza, tangu bado tuko mkoa wa Shinyanga.
Sawa. Kwa hiyo mliamu
Ni vurugu vurugu tu hizo. Ukija kufuatilia asili ya uchaguzi kwa viongozi wote waliopita, anzia kwa wawili naenda kwa mpaka wakina marehemu, kwamba wakina nani walikuwa wanaleta mapingamizi na vurugu ndani ya chama cha mpira wa miguu. Sio kwangu mimi tu, haujaanza kwangu, haujaanza kwangu tu.
Ila wale wa mkoani ndo mliwaleta wale wa mkoani waje wasimamie ule uchaguzi ambao ulishindwa kufanyika. Ule jamaa kaja, unakumbuka yule jamaa alikuwa anasema choose language yule. Inasemekana alitumwa yule, alitumwa na watu yule.
Hilo sijui kama alitumwa au alikuwa kwa sababu naweza kusema alikuwa amelewa. Sijui.
Lakini watu kutoka mkoani ndo mlikuja nao nyinyi. Nyinyi ndo mlimwambia bwana we, njoo watu wa mkoani mfanye kazi huku, msimamie uchaguzi.
Mimi sikutoka mkoani, mimi ni wa wilayani Maswa.
Ila waliokuja kusimamia
Hiyo ni kamati ya uchaguzi ya mkoa.
Ambayo ilikuja kusimamia.
Baada ya uchaguzi, baada ya kuzungumza chama cha mkoa na DAS wakashauriana, basi chama cha mkoa kisimamie.
Sawa, Bwana Charles Kilunga, niseme asante sana, nimekukurupusha lakini hakuna kinachoharibika. Sisi tunachotaka tu ni kusahihisha mambo.
Sasa
Hatuna nia mbaya, tunataka mpira wetu wa Maswa uchezeke.
tuko pamoja sana. Tunamwomba DAS aliyekuja asimamie vizuri masuala, migogoro hii iishe, uchaguzi ufanyike salama, viongozi wapatikane, afya ya Maswa ijengeke, michezo iendelee.
Mwenyekiti Charles Kilunga, mstaafu huyo sasa.